Wewe ni mzao wa Iringa?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Wewe ndio juzi nilishika nywele zako afu Mungu akaniambia nikupe mapacha.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Na ukaniambia hujaolewa.
Ndio. Sijafunga ndoa ila naishi na mtu.
Una mtu?
Ndio.
Wewe ni mtu wa Iringa?
Ndio.
Mtu unaishi naye mtu Wa Mbeya?
wa Mbeya. Ndio.
Inua mikono miwili juu. Mnapendana?
Ndio.
Una utasa kwa miaka mingapi?
Miaka 7 toka tumekuwa naye.
Na huna mtoto?
Sijawahi kupata mtoto.
Wala hujawahi kupata mtoto?
Wala sijawahi. Ila kuna mimba moja iliharibika.
Ndugu zako ulitoa au iliharibika?
Iliharibika afu nikaenda kusafishwa.
Wewe hujawahi kutoa mimba?
Nimeshawahi kutoa moja.
Ndio hiyo naiona.
Professor.
Hujawahi kutoa moja.
Wewe ni roho, sio mtu wa kawaida.
Hiyo uliyowahi kutoa moja ndio hiyo ndio hiyo naiona.
Msaidie nabii.
Ndio hiyo nafanya nini?
Unaiona.
Naiona. Kwenye familia yenu watu wanazaa.
Kwa mama yangu mimi tuliozaliwa, hata mdogo wangu hajapata kuzaa, ila sasa sijui kama ana changamoto sababu alipataga shida ya ufahamu na mpaka sasa hivi bado haujakaa sawa.
Mdogo wako wangapi?
Anayenifuata wa kike. Tuko wa kike, Tuko wa kike wawili, wa kiume wawili.
Anayekufuata wa kike? Mko wa kike wa?
Wawili na wa kiume wawili.
Wa kike wawili. Kwa hiyo huyu anayekufuata ni kichaa.
Alipata shida ya kichaa lakini bado hajakaa sawa.
Na yeye azai.
Hajaolewa wala hataki hata kusikia mwanaume.
Wa kiume wanazaa.
Wa kiume wa mwisho amezaa.
Na wewe uzai?
Ndio.
Na wewe ndio wa kwanza?
Ndio.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther.
Ndio.
Kwa hiyo ili tatizo lipo kwenye familia. Huyu wa pili kutoka wa mwisho.
Ndio.
Naye azai.
Inasemekana alipata msichana akampa mimba, sasa tujui kama ni kweli kwa sababu hajawahi kutuletea mtoto.
Mume wako amewahi kuwa na mtoto nje?
Mume wangu ana divorce na watoto wawili.
Ana divorce ndio akakuoa wewe.
Yes.
Anafanya kazi gani?
Baba, ni historia.
Ngoja niangalie. Kwa sababu Mungu ananiambia nikuinue wewe na mume wako.
Asante baba.
Alafu niwape watoto mapacha wale ndio zungumza siku ya Ijumaa.
Asante baba. Yaani hana kazi bini hana bini hana bini hana.
Hawataki.
Yaani hana kazi, hana kazi. Yaani sijui nisemeje.
Mnaishi Iringa, mnaishi hapa?
Tunaishi hapa.
Mbona unasisitiza? Unajua ninyi mnatudharau sana. Mimi nitaacha kutabiria.
Yaani
Yaani hao wakifika kwa wanaume ana kazi, ana kazi.
Bini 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 kazuma.
Nimekuwa mimi mwanamke kama ndio mwanaume. Na yani najitahidi kufanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuishi.
Unafanya kazi gani?
Nafanya tu biashara ndogo ndogo. Na sasa hivi biashara zangu zimekata kabisa. Mtaji umekufa.
Ulikopa?
No, kuna hela ambayo nimekopa, lakini before ya kukopa nilikuwa na hisa, babangu alinifungulia nikaziuza. Ndo nikaingiza kwenye biashara, lakini
babako alikuwa ni mtu mwenye hela.
Babangu ya ni engineer.
Yupo mpaka sasa?
Yes.
Na bado ni engineer?
Yes.
Okay. Kwa hiyo ni mtoto wa engineer?
Yeah.
Basi ngoja nimtabirie mtoto wa engineer.
Mtabirie nabii.
Sema amina.
Amen.
Hivi niongee na mtoto wa engineer au niachane?
Yes, sir.
Nabii.
Sasa kwa kuwa unajua mtoto wa engineer manake umekulia mboga saba. Si ndio?
Hapana, ni mtoto wa nje, kwa hiyo nina changamoto fulani Mungu akuonyeshe nimeshazipitia kwa mama wako fikia.
Ni mtoto wa nje, sio mtoto wa ndani.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Na hawa ndugu zako Hawa ndugu zako waliosema vichaa ni mama tofauti.
Mtoto wa chuo. Ni kwa mama, afu na kwa baba wapo wengine.
Ni kwa upande wa mama. Mama yupo?
Mama yupo.
Yuko wapi?
Yupo Sinza Uzuri. Yaani amini hii barabara ya Tandale Uzuri.
Unaona kwa nini namuuliza hivi? Hizi zinakuwa ni maagano kwenye familia. Na zinakuwa ni madhabahu ambazo ziko so tight. You cannot deal with them unless you know the source.
Yes.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa sababu Mungu ananiambia nikusaidie na nimuinue na mume wako.
Amina baba.
Na Mungu ananipa mume wako ni mtu wa Mbeya.
Asante. Ndio baba.
Kwa sababu naona something Lusajo.
Ndio jina lake.
Ndio jina lake.
Ndio, ndio.
Amewahi kushughulika na mambo ya madini.
Ndio anafanya hivyo baba, lakini hata afanikiwi.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa. Anafanya madini.
Ndio, na hata hivi anatakiwa aondoke aende kwenye mgodi akakabidhiwe, lakini kuna vitu vina cancel.
Madini.
Yani Vinazuia.
Kuna vitu vina cancel. Nampeleka mwezi huu.
Haleluya.
Professor.
Hivi naweza nikamwachia mtu kazi sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Naweza nikamwachia mtu kazi sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating somebody?
You are communicating that.
Sauti yangu ilivyosikika hivi.
Yes,
Ndivyo nilivyomfungua mume wako.
Thank you, Daddy.
Amen.
Na mume wako na wewe mnaingia kwenye hatima.
Amen.
Sawa?
Amina baba.
Mnaingia kwenye nini?
Hatima.
Kwenye hatima.
Ndio baba.
Ujauzito wako utabebwa mwezi wa 11.
Ndio baba. Haleluya.
Mwezi wangu wa kuzaliwa.
Ah,
Tabiri nabii.
Wewe ni roho, sio mtu wa kawaida. Prophesy Nabii Mwachi.
that is your birth month.
Yes.
Ndio mwezi wako wa kuzaliwa.
Yes.
Huo ndio mwezi ambao ujauzito utaingia.
Amen.
Amina baba.
Sawa eh?
Amen.
Na utahesabu miezi 9 mbele.
Amina.
Utafyatua mapacha.
Amen.
Mapacha.
Amen.
Mapacha.
Amina.
Mapacha.
Amina.
Aliyesema amina ikawe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Baba, namruhusu mwanamke huyu aingie kwenye hatima.
Amen.
Amen.
Baba ananiambia nikusaidie.
Amen.
Amen.
Ndio baba, naomba nisaidie.
Unaweza ukanipa miezi 3, 4 mpaka 5 mpaka 6 mkononi mwangu. Kuna mtu mmoja ananisikia.
Sawa baba, tayari.
Tayari nabii.
Ah. Wow. Wow.
Pastor, inaonekana watu hao wamechoka.
Ah, Professor.
Hawajachoka, wanashangaa matendo makuu ya Mungu.
Wamechoka, hawataki kushangilia.
Hawajachoka.
Prophesy.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Yes, sir.
Unabii wa mtu mmoja ni unabii wa watu wote.
Amen.
Amen.
Pokea ukombozi na neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Na kuna kipindi baba tumezulumiwa madini, yani tukarudi tukawa yani sisi wa kupanga chumba kimoja, tulimpa mtu akauze Uganda.
Ninakuruhusu. Ndio naona hayo madini. Ngoja usinililie hapa. Achana mambo ya Uganda. Nawapeleka kwenye madini.
Amen.
Mnapoingia kwenye madini na mimi nimeingia.
Amina.
Amen.
Msinichekee hapa, mimi nawatabiria hapo mkipata mnaniacha tutakosana sema.
Hapana baba.
Mambo gani haya?
Nabii wa Mungu huyu anasema hakuachi.
Hivi naongea na watu hapa.
Kabidhi migodi.
Amen.
Unajua sasa hivi unamwona analia hivi. Akishapata hela anitambui tena.
Mungu anisaidie, naomba hilo pepo liniondoke.
Hilo pepo likuondoke.
Kwa kweli.
Amen.
Wow.
Hilo pepo likuondoke.
Amen.
Liniondoke baba.
Amen.
Hilo pepo likuondoke.
Baba liniondoke,
Limondoke.
Amen.
niombee.
Mama Georgina, mtoto wako wa kike ataitwa Georgina.
Mama Georgina.
Amina, amina, amina.
Georgina.
Mtoto wa kiume ataitwa George.
George.
Watu hawana roga.
Oh.
Hey!
Hey.
Hey! Niendelee kutabiri kidogo au niache?
Endelea.
Profesa.
Esther, nyosha mkono wako kwa Esther. Baba amtende Esther kwa mema.
Amen.
Amen.
Na Mungu amthibitishe katika uzao.
Amen.
Amen.
Wakwe zako wanakupenda, sio?
Wakwe zangu, mume wangu nimekuta wamefariki wazazi wake.
Kwa hiyo hana ndugu.
Ana kaka zake.
Lakini yeye anakupenda.
Ananipenda, hata kaka zake wananipenda. Sasa sijui.
Si ndio wakwe zako?
Amina.
Na unajua neno in-law, yani ukioa kwao na mwanamke ni manake ni father in-law, mother in-law, brother in-law, sister in-law, auntie in-law, uncle in-law.
Hilo.
Kwa hiyo neno law ni sheria. Sema amina.
Amen.
Amen.
Baba akutende kwa mema.
Amen.
Amina baba.
Roho ya utasa ninauvunja juu yako.
Amen.
Amen.
Utaniona kuna maelekezo nitakupa.
Amina baba.
Oh yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Amen.
Kuna maelekezo nitakupa.
Ndiyo baba.
Amen.
Kwa sababu saa zingine unasikia kama tumbo linachoma.
Na hata juzi ulivyoniongelesha hapa niliumwa tumbo, hata kutembea ilikuwa kazi upande huu.
Hata kutembea inakuwa kazi. Manake naweza nikaona mishale 1, 2, 3. 3 mara 8. Ziko 8 8 8. Mishale jumla 24 zimechomekwa kwenye tumbo hili. Na nataka niweze kuzichomoa asap asap asap, haraka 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 haraka.
Amen.
Amen. Amen.
Hii hali ya ukichaa iliyoko kwa ndugu yako na wewe inakupataga
Mimi sijawahi, sijui, lakini sijawahi kuhisi hicho kitu.
hata kuota.
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hata kuota.
Sijawahi kuota.
Ndugu yako bado ni kichaa mpaka leo.
Baba, natamani nimlete manake hatuelewi yani.
Yuko hapa hapa da.
Ndio yupo na mama, Tunamhudumia kila kitu.
Niletee huyo kichaa. Na wewe ndio unahudumia.
Amen.
Tunamhudumia kila kitu, yani fahamu azirudi.
Ufahamu azirudi.
Na hata kidogo anaweza akafanya kazi zake na ukampa hata kibarua labda cha kufanya usafi, lakini kosa tu yani mwanaume akimsemesha, yani ataacha na kazi.
Mwanaume. Kuna vitu vinajifanya vina allergy na wanaume. Kwa hiyo mwanaume handsome kama hima hivi akimsemesha anaacha kazi.
Yani labda awe rafiki wa wanaume weupe.
Anaacha kazi.
Wanaume weupe rafiki zake, lakini wasimwambie tunakupenda.
Hebu tulia kama nani hapa? Hivi humu ndani nina wanaume weusi tu.
Yule kaka kule.
Sema mimi nakumasikia.
Amen.
Baba ikomboe familia hii.
Amen.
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 Baba watende kwa mema.
Amen.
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 Arudishe ujazo na uzao.
Amen.
Arudishe nguvu.
Amen.
Saa zingine unaota uko baharini.
Ni kweli baba.
Unaota uko kwenye maji. Haya maagano yapo kwenye maji. Yapo kwenye maji.
Ndio babu.
Napokuwekea mkono hivi, Mungu ananiambia nimchomoe Eliza. Eliza ni nani?
Ndio huyo mdogo wangu anayenifuata ambaye yuko saa ndio.
Ndio huyo kichaa.
Amen.
Ndio huyo kichaa.
Ndio.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema tunamchomoa Eliza.
Tunamchomoa Eliza.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, kokote walikomweka Eliza, tunamchomoa, tunamchomoa, tunamchomoa Eliza, kokote walipokuweka, walikoweka fahamu zake, tunamchomoa, tunamchomoa, tunamchomoa Eliza, Eliza, tunakuchomoa, tunakuchomoa, tunakuchomoa Fire.
In the name of Jesus. Baba, mtende kwa mema.